Ya siku nyingine tena, new chapter, masaa tofauti. E bwana, moja kati ya sifa ya kuwa na ujasiri mbele za watu ni kupendeza. Ukiwa smart muda wote unakuwa unajiamini, unakuwa na confidence za kueleweka. Ndio maana pia baadhi ya vijana utakuta kwenye maduka makubwa kabisa wakinunua nguo za gharama, wakinunua viatu vya gharama, lengo kubwa ni kuonekana smart muda wote. So kupitia ukurasa wa Instagram wa balozi wa utalii Uganda, hapa namzungumzia Zari, aliposti picha kwenye ukurasa wake huu, lakini kikubwa kwenye picha hizo naomba nizungumzie kiatu ambacho alikuwa amekivaa mrembo huyu kutokea Uganda, lakini pia ndiye balozi wa utalii nchini humo. Aliposti picha hizo, lakini kiatu ambacho alikuwa amekivaa Zari kinaitwa Yeezy Crip Boot. Gharama zake ni dola za Kimarekani 645. Hii ni sawasawa na pesa ya Kitanzania zaidi ya 1,400,000. Hii ni sawasawa na ada ya mwanafunzi ya mwaka mzima. Ni gharama kubwa sana ameamua kutumia kupendeza na kuonekana nadhifu muda wote. Lakini pia nikufahamisha kwamba kiatu hichi baadhi ya mastaa Marekani walishawahi kukivaa pia kama Kanye West na mastaa wengine ili kuonekana smart na wao. So ndio maana nikasema kwamba gharama zake si za kitoto. Kama ungependa kukivaa, jipange, zaidi ya 1,400,000. Kwako mwanafamilia wa SNS, hebu tushare mawazo. Unahisi kupendeza kwa mtu kunazingatia gharama au mpangilio wa kodi mwilini? Hebu tuambie katika hili una maoni gani? Lakini pia kikubwa ni kusubscribe kwenye channel yetu ya SNS, kubaki na sisi muda wote. Niite Esco, new chapter, masaa tofauti.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.